Habari wa Tanzania, wana Afrika Mashariki na Afrika yote kwa ujumla. Ni matumaini yangu mnaendelea vyema kabisa na majukumu yenu ya kila siku ya kujitafutia kipato kwa uweza wake Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Basi nawakaribisha katika mtiririko wa makala zitakazokupa fursa ya kupata simulizi za vitu au mambo ya kustaajabisha katika miji mbalimbali ya dunia au maeneo tu mbalimbali ya dunia kwa ujumla wake. Vitu kama maumbile ya asili ya dunia kama milima, mito, maziwa, bahari na kadhalika. Lakini pia vitu ambavyo mwanadamu ameweza kuvitengeneza kwa kutumia ujuzi na maarifa aliyopewa na Mwenyezi Mungu kama majengo marefu ya kustaajabisha, wengi wetu huita magorofa. Basi haya huwa yako kwa design tofauti sana, lakini pia madaraja, barabara na magari kama tunavyojua yako kwa design nyingi sana na mitindo mbalimbali. Basi nawakaribisha sana kwa hilo. Na leo hii basi tunaenda kuangazia, siku zote watu wamekuwa wakipenda kusafiri, iwe kwenda mapumziko au kwa shida maalum kama ugonjwa, misiba, biashara na kadhalika. Leo hii duniani kote barabara zina mchango mkubwa sana kiuchumi katika kuongeza pato la taifa. Hadi kufikia mwaka 2014, jumla ya urefu wa barabara zote duniani ulikuwa ni kilomita milioni 64. Katika makala hii ya barabara tunaenda kuangazia barabara kuu katika mataifa makubwa manne duniani ambayo ni Marekani, China, Ulaya na Russia. Tukianzia Ulaya, Umoja wa Ulaya una mtandao wa barabara zenye jumla ya urefu upatao kilomita milioni 6,100,000, ambapo kati ya hizo kilomita 73,000 ni barabara za haraka au expressways au freeways au za mwendokasi. Lakini kwa wao mwendokasi sio kama sisi huku tumeipa mabasi yale maalum. Wao hayo mabasi maalum wanayo, lakini pia kwa tafsiri yao ni kwamba ni barabara huru zinaunganisha, unakuta ni barabara inaunganisha mji mmoja na mwingine, lakini ina spidi ya kasi zaidi. Kwa hiyo gari lolote lile, liwe basi, liwe lori, liwe gari dogo, litakalokuwa na uwezo wa kupita kwenye hiyo barabara, basi lazima lihakikishe linaendana na hiyo spidi. Barabara za Ulaya zimejengwa kwa ubora wa hali ya juu sana, hakuna kuchakachua kama tulivyozoea, na ndio maana unakuta nchi kama Ureno, Austria, Uholanzi na Ufaransa, nchi hizi zinashika namba za juu sana katika ubora wa barabara kati ya nchi 144 duniani kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2015 zilizotolewa na World Economic Forum. Barabara kuu za Ulaya huunganisha miji na miji badala ya kuipita tu kwa pembeni kama ilivyo kwa Marekani. Roundabout zao au mzunguko wa barabara zinazopelekea barabara kukutana na kuweza kupishana ziko level sana, ziko tambarare sana, na gari zinaenda kwa mzunguko wa clockwise. Kwa hiyo hivi ndivyo namna magari yanazunguka kwenye roundabout zao. Kwa Marekani yenyewe ina mtandao mkubwa zaidi wa barabara duniani yenye urefu wa kilomita milioni 6,700,000, ambapo kati yake kilomita 77,000 ni barabara za haraka expressways kama nilivyoelezea hapo mwanzoni. Takwimu hizi ni za mwaka 2017. Mnamo mwaka 1956 ujenzi wa barabara za ndani ya miji ulianza rasmi huko Marekani. Kwa hivyo basi, hii nchi ya Marekani, hili taifa la Marekani, kwa kuwa na mtandao wa barabara za haraka zenye urefu wa kilomita 77,000, hii inalifanya taifa la Marekani kuwa ni taifa la pili kwa kuwa na mtandao mrefu zaidi wa barabara za haraka mara baada ya China. Na asilimia 90 ya Wamarekani hutumia magari yao kwa ajili ya usafiri, wakitumia wastani wa dakika 87 kila siku kuendesha, ambapo kwa kifupi asilimia 30 ya safari hizo ni chini ya maili moja, kama kilomita moja na kidogo hivi kwa siku. Kwa mtu anaendesha gari yake kutoka pointi moja kwenda pointi B kwa wastani huo wa safari kwa siku. Distance ambayo kwa sisi huku nadhani tungekuwa tunatembea tu kwa mguu kilomita moja na kidogo. China ni taifa la tatu kwa urefu wa mtandao wa barabara wenye urefu wa kilomita milioni 4,600,000, ambapo urefu wa barabara kilomita 121,000 ni barabara za mwendokasi au expressways, ambapo sasa ukiangalia urefu huu ni ukilinganisha na ule urefu wa Marekani, basi hapa hii inalifanya taifa la China kuongoza ulimwenguni kwa barabara za mwendokasi, wakizidi Marekani mwaka 2011, kwani wao wa Marekani wana urefu wa wao wa Marekani barabara zao za ndani za haraka zina urefu wa kilomita 77,000 pekee. Na unaweza kuona mnamo mwaka 2015 pekee China Iliweza kujenga barabara zenye urefu wa kilomita 11,000. Ujenzi wa kupata jumla ya urefu wote huu ambao nimeuzungumzia hapo juu, huu wa kilomita milioni 4,600,000, huu wote umefanyika ndani ya miaka 20 tu ya China kubadilika kiuchumi. Miaka 20 tu China imeweza kujenga mtandao mkubwa wa barabara kiasi hiki. Nadhani kuna somo kubwa sana hapa kwa mataifa yetu ya Kiafrika. Nasi tunaweza, rasilimali tunazo, kwa nini tushindwe? Kama hawa wanafuata rasilimali toka kwetu ili wakaendeleze nchi zao, sisi tuna matatizo gani? Na basi leo China inashika namba 39 katika ubora wa barabara kati ya nchi 144 duniani. Tukiangazia nchini Russia au Urusi kama wengi wetu tulivyozoea kusema, ingawa Russia au Urusi ndio nchi kubwa zaidi duniani kwa eneo, kwa ukubwa wa eneo, na hiyo haina mpinzani kwa eneo la mraba, lakini ina jumla ya mtandao wa barabara wenye urefu wa kilomita milioni, ina jumla ya urefu wa barabara wenye urefu wa kilomita milioni 1,400,000. Kati ya hizo kilomita 929 pekee ndizo za mwendo kasi. Na ukiangalia barabara zake kwenye ramani utaona kwamba mtandao wa barabara hauko sawa katika maeneo yote ya nchi, kwani barabara nyingi ziko mashariki mwa nchi, maeneo ya Moscow, na zinapungua kadiri unavyoelekea kaskazini au mashariki zaidi mwa nchi. Mfano, nchi kama Siberia barabara ni chache sana, ambapo ukiangalia mahitaji ya barabara ni makubwa zaidi ukilinganisha na barabara zilizopo, na pia ukizingatia ukubwa wa nchi. Ripoti ya dunia ya World Economic Forum, Global Competitiveness Report. Ripoti ya dunia ya World Economic Forum Global Competitiveness Report, Urusi inashika namba 123 kati ya nchi 144 duniani katika ubora wa barabara. Unaweza ukaona ni kwa namna gani imeachwa sana. Tukiangazia unaweza kuendesha spidi kiasi gani katika mataifa haya. Kwa mfano Marekani, ukomo wa spidi unapangwa na mamlaka za majimbo au miji husika, ambapo wastani wa spidi ya kuendesha gari yako ni kilomita ni mile 65 hadi 85 kwa saa, na katika mji wa Texas unaweza kuendesha zaidi ya kilomita 136 kwa saa. Na kwa Umoja wa Ulaya basi, katika barabara nyingi spidi ya juu huenda hadi kufikia kilomita 130 hadi 140 kwa saa, lakini inategemea na nchi husika. Hii ni kwa Umoja wa Ulaya. Kwa mfano nchini Poland yenyewe unaweza kwenda mpaka kilomita 140 kwa saa, na baadhi ya maeneo katika nchi ya Ujerumani hayana ukomo wa kasi. Kwa hiyo unajiachia, unaenda kadiri gari yako inakutuma kwenda. Nchini China basi spidi ya uendeshaji kwa nchi nzima imeongezwa kutoka kilomita 110 hadi 120 kwa saa, na mwanzo haikuwa hivi. Na kwa Russia kasi ya kawaida ya uendeshaji ni kilomita 90 kwa saa, lakini baadhi ya barabara za kasi zinaenda hadi kilomita 130 kwa saa. Tuangazie teknolojia za ujenzi wa barabara. Barabara unazoziona duniani hujengwa kwa matilio ya concrete na asphalt. Wengine husema barabara za zege au concrete hudumu zaidi ya zile zinazojengwa kwa matilio ya asphalt. Concrete zinatumika kujenga barabara za kusini mwa Marekani na mji wa California. Japo wengi husema concrete sio matilio nzuri kwa nchi zenye baridi kali, na kwa sababu hii nchi kama Ujerumani na nyinginezo za Ulaya hutumia asphalt kujenga barabara zao badala ya concrete au sisi tukuita zege. Usalama barabarani ukoje basi? Takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO zinasema ajali za barabarani zimesababisha vifo milioni 1,200,000 mwaka hii ni mwaka 2010 pekee kwa dunia nzima. Na tukiangazia mfano kwa Marekani, vifo vya ajali za barabarani vimepungua tangu mapema mnamo miaka 1970, ambapo katika kila watu 1,000 katika kila ajali itakayotokea, katika ajali zitakazotokea kwenye watu 1,000 watakaohusika kwenye ajali, basi watu 10 kati yao hufariki dunia, ambapo takwimu hii inatofautiana kutoka nchi hadi nchi. Kwa mfano China yenyewe watu 18 hufariki, na kwa Russia basi watu 18 pia. Lakini nchi nyingi za Ulaya ni salama zaidi, kwani mfano Uingereza yenyewe watu wawili tu ndio hufariki, na Sweden pia ni wawili, Switzerland pia ni watatu, na Ujerumani ni wanne. Katika dunia ya leo Barabara hutoa picha ya uwezo wa mataifa kiuchumi. Kama tunavyoona, kwa mfano mataifa yetu ya Afrika Mashariki, tunaweza tukarank uwezo wake kiuchumi kwa kuangalia mifumo yake ya barabara, mtandao wa barabara, ubora wa barabara, design ya barabara, tunapata picha. Kwa mfano sasa hivi ukiingia jijini Dar es Salaam, unakaribishwa na ile flyover ya Ubungo, inakupa picha ya namna mji ulivyochangamka, namna mji upo kiuchumi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ikiwa umependezwa na makala hii, basi usisite kulike, kucomment na kusubscribe ili upate kuona video nyingi zaidi zijazo. Asanteni sana.